الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، tukiendelea na darsa yetu ya الفقه الميسر بضوء الكتاب والسنة. Katika darsa yetu ya jana tulishia katika almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, man yu'dharu bitarki aljamaa, wale ambao wanapewa udhuru katika kuhudhuria swala ya jamaa. Tukaona kwamba wa kwanza anapewa udhuru ni mgonjwa, wa pili ni yule ambaye amebanwa na moja katika haja mbili, kwa hiyo inabidi kwanza kamalize hilo. Pia yule ambaye amepotelewa na kitu au anaogopea kupoteza mali yake au chakula chake au kupatikana madhara yoyote mengine. Na swala la nne ambalo ndio la leo ni husulul adha bimatarin wa wahlin wa thaljin wa jalid, ni kupatikana na maudhi, mvua, matope, baridi kali, hata wakati mwingine pia jua joto likiwa kali kabisa, au rihin baridatin shadidan, au kukawa kuna upepo na baridi kali, bilailatin mudhliman, tena katika usiku ambao ni giza totoro. Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa hadithi aliyopokea Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na baba yake. Qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'muru almu'adhdhina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwamrisha muadhini, idha kanat laylatun barida, ikiwa ni katika usiku ambao una baridi, dhatu matar, na mvua, yaqul, alikuwa akiamrisha aseme kwa yule muadhini, ala sallu fi rihalikum, jueni na kuzinduka, swalini kwenye majumba yenu. Muadhini yani azidishe neno hili, sallu fi rihalikum, swalini kwenye majumba yenu. Ni sunna zilizoachwa, mvua inanyesha kabisa, lakini waadhini wetu hakuna hata siku moja aliyosema hivyo, sallu fi rihalikum, swalini kwenye majumba yenu, kwa maana ni dharura. Ukitoka huko unakotoka mpaka ukifika hapa pengine umeroana, matope, baridi kali. Kwa hiyo swalini majumbani. Ni kuonyesha kwamba dini ni nyepesi, haifanyi nzito yoyote dini hii, ile itafanyaje? Itamshinda. Inna ad-dina yusrun, dini ni nyepesi, hakuna yoyote ambaye ataifanya ni nzito, illa ghalaba, itamshinda yeye mwenyewe. Husulul mashakka, jambo la tano ni kupatikana mashaka, Bitatwili al-imam, kwa kule kurefusha mno imamu, mpaka mtu akasema bana mimi sendi tena msikiti ule bana, siwezi, kumezidi mno. Lianna rajulan salla ma'a Muadh, kwani kuna mtu alisali pamoja na Muadh, thumma infarada, kisha akatoka akaswali peke yake. Fasalla wahdahu, akaswali peke yake. Lamma tawala Muadh, wakati Muadh aliporefusha ile sala. Falam yunkiru alayhi sallallahu alayhi wasallam hina akhbara, Mtume wala hakumkataza yule mtu wakati alipomwambia mimi niliacha bwana nikaswali peke yangu, kumkataza. Asema kule kutokukatazwa na Mtume ni dalili ya kwamba hakuiweza yeye, hawezi mashaka, magoti mabovu, mwenye mgonjwa aishi vibaya, asije akaja kaanguka. Bwana mimi najitenga, kasali peke yake. Kwa hiyo kuna fiqhu sala. Fiqhu sala lazima imamu awe nayo, fiqhi ya sala, aangalie hali ya wale wanaoongoza, na wakati wengine wenyewe pia kuna dhurufu. Sababu kuna nyakati nyingine ambapo pengine mtu aweza kuwa alikuwa wako watu kwenye darasa mpaka imefika sijui saa 2:30, watu wana haki ya kurudi kwenye majumba, na imamu naye anza swala itachukua nusu saa. Kwa hiyo ile fiqhu swala inakuwa haipo, lazima uangalie na mazingira. Wakati huu watu watakiwa majumbani, uweke karina ya hadithi nyingine kwamba mtu akimaliza isha hakuna mazungumzo nyumbani. Kwa hiyo muda umeenda sana, uswali kiasi hiki, au hapa iko haja kurefusha kidogo. Kwa hiyo iwe katika hali hiyo. Swala ya asubuhi sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda hivi kwamba kurefusha. Kisha siku nyingine pia waweza kusoma fupi, mtu akija akashangaa, kwa sababu wengine wabweteka, aona mimi mpaka nikitoka hapa, akianza huko mimi ndio naingia msalani sasa. Mtu asifu, mimi naweza nikaingia chooni nikatoka, nikifika na wahi bwana, haijakwisha rakaa. Sasa wale uvivu haijakwisha uondoke. Siku nyingine inaweza piga hata kul Allah, kul huwallahu ahad. Wewe mama vipi leo? Ndio hivyo. Yaani kila siku hii haiwi katika hali moja. Kwa hiyo sema katika masala ambayo ni nyudhuru za mtu kuacha jamaa ni husulul mashakkati bitatwili imam, ni kule kupata mtabu mtu kwa sababu imamu anarefusha. Lianna rajula salla ma'a Muadh, kwani mtu mmoja aliswali pamoja na Muadh, thumma infarada, kisha akajiepusha akaswali peke yake. Fasalla wahdahu, akaswali peke yake. Lamma tawala Muadh, pale aliporefusha Muadh. Falam yunkiru alayhi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumkanusha yule, hakumkaripia yule mtu kwa kufanya hivyo. Hina akhbarahu, wakati alipompa habari. Ila katika riwaya alilofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Muadh tu, afatanu ya Muadh, we Muadh unataka kuleta mtihani wewe wafitinisha watu wewe na swala zao. Kwa nini? Kuonyesha kwamba yule aliyeacha hakuwa na kosa, mwenye kosa ni huyu narefusha, sababu yule mgonjwa pengine mwenyewe hawezi bwana, takuanguka na pressure bure hapa, nitaweza wapi? Swali peke yake. Kwa bwana, ya Rasulullah, mimi nimeacha bwana kufuata imam pale, nimeswali peke yangu, najijua mwenyewe hali yangu, mgonjwa. Hakumwambia kitu, lakini alimwambia Muadh, afatanu ya Muadh. Muadh, fitna wewe, nataka ulete fitna. Kwa hiyo wachunga hali za wale wanaoongoza. Hapa kuna vizee, kuna wazee kama kina mzee Zubiri kwa ngangari, wana shida, lakini sasa wengine wabovu, lala wengine ni dhulhaja, wakati wengine mtu anaingia kwa mahala kwa dharura swali aondoke. Kwa hiyo wewe imam ndio unachunga zile hali, hapa kuna kitu au kuna jambo fulani latakiwa lifanyike, pengine kuna harusi, kuna nini, wewe waangalie hivi. Sio leo watu wamekuja kuna harusi ndio wasema hapa sasa ndio nimepatia. Chunga muda ili watu wafanye lile jambo, fanyeje, waondoke zao. Jambo la sita, khaufun fawati rufqatin fi safari, ni mtu pia kuwa Ana hofu kwamba naweza nikakosa mimi wa kusuhubiana naye katika safari. Lima fi dhalika min inshighali qalbihi, kwa kule kujishughulisha mtu kwa katika moyo wake, idha intadhara aljamaa, wakati anasubiri jamaa. Mfano mtu asafiri, aona pengine basi laondoka muda kadhaa, sasa aswali mtu saa nyingine aona kwamba mimi nikiswali na jamaa nitafanyaje? Nitakimbiwa na gari, au saiba wangu fulani nasubiana naye atanikimbia yule. Waiache ile jamaa, waswali ukafanyaje? Ukaenda zako, kwa sababu una safari. Ndio khaufu fawati rufqati fi safar, mtu akakosa pengine akahofia kupata yule wa kusuhubiana naye katika safari, au akakosa kile kipande, gari pengine yaondoka saa 7:15, sawa, ni maswali saa 7 hapo. Sasa nitafanyaje jamaa? Hapana, ngoja swali ndio zangu. Lima fi dhalika min shighali qalbihi, kwa lile ambalo lapatikana kutokana na kushughulisha moyo wake. Idha intadhara aljamaa, akisubiri jamaa, akisubiri jamaa moyo wake utakuwa unashughulika, tawai kweli mimi, mara angalia saa, mara hivi, aona achelewa. Au dakhala fiha, au akaingia ndani ya kule kushughulisha moyo katika hiyo swala ya jamaa akiwa amesali. Makhafata dhayaa, kwa kule kuhofia kupoteza wakati wake, vile vile wafawati rufqatihi, na kumkimbia yule au kile anachosuhubiana nacho, pengine kile anachosafiri nacho au yule anasafiri naye akamkimbia. Mara nyingi mwanzo watu wenyewe wakisafiri saa nyingine kwa miguu, mimi natoka sehemu fulani hii hapa mpaka sehemu fulani, lakini nikiwa na mwenzangu ni vizuri zaidi, tuongozana twenda zetu na mwenzangu, lakini akinikimbia yule itakuwa si vizuri, sababu mwanzo watu mtu anaweza kutoka hapa mpaka Duga Maforoni na mguu, si ndio mzee Zuberi eh? Ndio zake mpaka Duga Maforoni na mguu.
Safari ni hizo.
Au wazee mwanzo mtu mzee za kuambia bana, mimi ndazika wapi? Magaoni, twende zetu, akuchukua mtoto mwenda muongozana na mzee wako, lakini hakuna kupanda gari. Kwa nini? Kwa mguu mpaka mwafika huko. Leo mtoto kwenda shule Arafa tu pengine hawezi kwenda, atakafanyeje? Apelekwe.
Watu wa mshekhe wamezunguka Afrika nzima kwa miguu, wakuzunguka fanya biashara Tunisia nzima, za Kongo, Uganda,
Mashaallah. Naam, ndio kwa miguu. Allahu musta'an.
watu
Al-khawfu, Imam Zubair atuwekea wazi kwamba watu wamezunguka Afrika nzima hii kwa miguu. Hakuna zingine usafiri pia wa hivi. Mtu aona
wala hawana nyama, maana humo hamna ngamia wa hivi. Sasa ilikuwa ni miguu.
Allahu musta'an. Jambo la saba, al-khawfu min mauti qaribihi, au mtu pia aechelea kwamba aweza kufa jamaa yake wa karibu au ghairu hadirin ma'ahu, akawa hayuko pamoja naye. Pengine umemwacha na mgonjwa na hali mbaya, na umemwacha katika hali ambayo wajua huyu yuko katika gharghar. Sasa mimi nikiwa mbali nikienda kwenye swala ya jamaa naweza nikafika, bwana shafanyaje, shakufa. Niwe pale pale karibu, pengine nimtamkie nini shahada, au nimweke sawa yule, enda leo safari ile. Kwa hiyo mimi nikiondoka nisije huko nyuma tayari, sababu kuna vitu vya kufanya kwa mtu anayekufa. Mwingine anaweza kwenda akashangaa akamuona tu hivi hivi, kabaki buriani buriani, lakini mtu akiwa pale aweza mfunga mdomo, unaona, kaweka vizuri, macho akayafunga, jua huyu ndio end. Lakini mwingine anaweza kaa nayo ukafika mtu kafa, mdomo uko wazi, yu katika hali ambayo sio, lakini ukiwa naye karibu, wewe ndio wa kwanza kuweza kumweka sawa. Ni miguu uinyoshe vizuri, jua ni mikono weke vizuri, ili hata wakija watu wengine katika hali ambayo ni sawa. Kwa hiyo akasema imma akahofia alkhawfu min mauti qaribihi wa huwa ghairu hadirin ma'ahu, kule kuochelea kwamba aweza kufa jamaa yake wa karibu na yeye hayuko pamoja naye. Ka an yakuna qaribuhu fi siyaqi almaut, Kama vile kuwa yule mtu wa karibu wake yuko katika ugharigari wa mauti, yuko katika kufa. Wa ahabba an yakuna ma'ahu, na anapenda awe pamoja naye, yulaqinuhu shahada, ili amlakinie shahada, wa nahwa dhalika, na mfano wa hilo jingine. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hili ndio takiwa ulitamke ukitaka mtu anataka kufa. Ndio tulizofundishwa na Mtume. Kwa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye mwisho wa maneno yake atoka duniani hapa neno la ilaha illa Allah, ataingia wapi? Peponi. Kwa jitahidi sana kutamka neno hilo. Sio wale wengine jamani, wafa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursal, kwamba roho lile alilolifunza Mtume ndio lifanye la ilaha illa Allah. Wewe naye akatamka la ilaha illa Allah, alafu akakata roho. Tuwa na bishara njema, alhamdulillah, ndugu yetu amekwenda mbele ya Allah akiwa ni msafi, katamka nini? Katamka shahada. Fayu'dharu bitarki aljama'ati liajli dhalika, upewa udhuru mtu huyu kuacha jamaa kwa sababu ya jambo hilo. Mulazamatu gharimin lahu, pia jambo jingine la nane ni kule mtu kulazimiana na mdeni, na mtu amdai pengine au yeye adaiwa, wala shay'a ma'ahu yaqdhihi, wala hana kitu cha kumlipa, falahu tarku aljamaa. Allah musta'an. Ana haki pia kuacha jamaa lima yalhaquhu min aladhiya, kwa yale atakayoyapata kutokana na maudhi, bimutalabati algharimi, kwa sababu atafutwa na yule anayemdai. Pengine afika msikitini kachukua kikosi bure kwa sababu adaiwa, sasa nipe langu sasa. Ili kuepuka usumbufu huo bwana, asije Sheikh Thabit usie bwana, asije kwa sababu kuna watu wengine ni vichaa, mtu akikudai akusubiri pale mbele za watu ilafanyaje, akuadhiri zaidi, shika tai kabisa, nipe langu bana, nipe. Sasa bana, ukiona kwamba huko kuna tatizo hilo na wewe huna kitu cha kumpa, usende. Mulazamatu gharimin lahu, kule kujilazimisha na yule ambaye ni mdeni. Wala shay'a ma'ahu yaqdhihi, wala hakuna kitu ambacho aweza akalipa. Falahu tarku aljamaa, pia na haki ya kuacha jamaa, lima yalhaquhu min aladhiya, kwa yale atakayopata kutokana na maudhi. Bimutalabati algharim, kwa kule kuwa anatafutwa na yule ambaye anayemdai. Wa mulazamatihi iyahu, na kulazimiana naye. Sawa. Saa nyingine pengine ndio hivyo, kuna mtu na amana yako na deni lako, nataka kuondoka, mbona nitakupa muda fulani hapa, okay. Ukiachana naye pengine hapo mimi ndio naondoka, basi kwa sababu ni kitu ambacho na una haja nacho, waweza ukakichukua ukavumilia, ukakichukua ukaacha nini, ukaacha jamaa, kwa sababu utamkosa baada ya hapo hayupo. Kwa usijiingize katika nini, dhiki. Kule kuswali kwako pia hakuswaliki, yule bwana itakuwa hajaondoka sasa hivi. Ndio utakuta mwingine aswali kikoje kwenye swala pia angalia saa kijanja hapo hapo, ila Allahu akbar, ukaangalia saa bado dakika 10, bado dakika 5 yataondoka. Naam. Kwa hiyo haya ni katika yale ambayo yaliyokuwa ni udhuru miongoni mwa nyudhuru za kuacha mtu kuhudhuria katika jamaa. Wa aqulu ma tasma'un, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair. Insha Allah يوم الاثنين, siku ya Jumatatu.
Hizi zote ni za nane.